Nao wazee wanaotegemea pesa za serikali kupitia mpango wa Inua Jamii wanalalamikia kutopokea fedha hizo kwa muda sasa, wakisema kwamba hali hii inawaweka kwenye hali ya mahangaiko.
Na baadhi ya wazee wa kaunti ya Nyeri wakisimulia namna wanashindwa kukidhi mahitaji yao muhimu kwa kucheleweshwa kwa fedha hizo.
Na Martin Munene alizungumza nao na hii hapa taarifa yake.
Katika kijiji cha Tambaya Mukurweini, kaunti ya Nyeri, nyumbani kwake Mary Wanjiru, tunampata na mwanawe muda mfupi tu baada yake kutoka hospitalini. Mwanawe anatueleza gharama ya matibabu imeenda juu na hela walizokuwa wanategemea za Inua Jamii zimechelewa kufika.
Kama saa hii nimetoka hospitali, nimenunua dawa ya 2600 na hatukuwa na pesa. Sasa tunaomba serikali at least hiyo ikiwapatia pesa mwezi kwa mwezi.
Iko mwili uko na shida mingi sana, ukashindwa ni kununua dawa na tustaki huna kadi ya NHIF nigetha kwambia itupeleke hospital.
Katika kijiji jirani cha Gakendo tunampata Karanja Theuri mwenye umri wa miaka 79, naye pia anaeleza masaibu ya hela hizi kuchelewa.
Sababu ile napata ni matumizi, maana matumizi mpaka ikose. Watu yako saa ingine hawana kitu, kazi ndio hiyo, mabiashara watu siku hizi hawaandikwi.
Wakati pesa ya uzeni ijatoka, kuna changamoto kwa kuwa kuna dawa nafaa jibaie, so kuna kuwa na challenge.
Wote hawa wanaeleza umuhimu wa fedha hizi na kutaka serikali kusikia kilio chao.
Inanisaidia kununua chakula, ikiwa ni kitu nataka kukula sikosi, ikiwa ni shukashukari nataka sikosi, tumafuta ya kukaraga mboga sikosi. Kwa hivyo ilikuwa inanisaidia sana.
Katibu wa masuala ya jamii Joseph Motari akizungumza kwa njia ya simu ametoa hakikisho kuwa serikali itatuma hela hizi hivi karibuni. Ukosefu wa moto hapa katika jiko hili unaashiria ukosefu wa chakula na ni hali ya Wakenya zaidi ya milioni 1 wanaotegemea mpango wa serikali wa Inua Jamii. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.